Kwanza mimi naitwa Mwalimu Francis Dasha. Mimi naitwa Mwalimu Francis Dasha. Na unapoangalia kwenye mtandao wa kijamii wa YouTube tunajiita Biblia Nuru ya Dunia. Na kazi yetu ni kuwaendea wasiojua ukweli ili kuwaelewesha ukweli kupitia kwenye imeandikwa. Tumekuwa mji wa Mumias kwa siku tatu tumewahubiria Waislamu, na sasa hivi tunataka tutafute mahali fulani tunaweza hubiri hapa Kakamega ili tuendelee na ujumbe wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa vile ambavyo umeweza kusikiliza kile ambacho tumekizungumza, unaweza kuwa kuna jambo unaweza kusema ama swali.
So mimi nimetoka mbali kidogo, kama unaendelea, na nimefurahia vile umesema Injili vile iko, Injili iko huwa inajenga.
Ndio.
Ni vizuri mkuwe na nafasi kuhubiria Injili, kwa sababu sisi wa vijana tumekaa kama tumesahau mambo na kanisa, tumesahau kwa muda mrefu.
Mimi nilikuwa naomba bwana.
Wakati corona ilikuja tukasahau Mungu.
Kuna host mtu anakubeba kila kitu na wewe ni student bwana.
Sasa mimi naomba kama mnaweza kuwa na mahali hata kama ni hapa,
Alikuwa ni rafiki yako?
Hmm?
mkuwe na nafasi mtuhubirie, tuelekeze, sababu bila nyinyi wa Kristo hatuwezi songa mbele, na mkituletea habari karibu hivi, hata mimi naweza okoka, nitajua Mungu, kwa sababu nili backslide, lakini vile nimeona mambo na Mungu, hiyo si jambo la kutakikana.
Kulikuwa na jamaa tu alikuwa anashughulika mambo na PSC, nataka kusaidia PSC aanze kufunza bwana. Huyo jamaa alikuwa Waislamu, si ni Muislamu bwana. Amenibeba kila kitu bwana.
Kwa hivyo mimi nawakaribisha.
Asante.
Amenibeba kila kitu.
Umesikia namna ambavyo tumesema ya kwamba imani ya Kiislamu ni changamoto kubwa sana kwenye imani yetu.
Simu, laptop bwana, nikanikata. Ndio ilikuwa leo ni safari niende Migori.
Maana unaweza kuwa una habari na imani ya
Yeah. Wewe na Migori.
Mimi ni wa Migori bwana.
Kiislamu namna inavyofundisha.
Upande wa Uislamu ningependa kusema hao, unajua ukiangalia vile nini vile wanaendeleza injili
Sasa hii mnashughulika na nini?
Tunahubiri online.
ya Mungu sio vile Wakristo
Eh?
Tunahubiri online.
wanaendeleza sisi. Hivyo nyinyi kama Wakristo, nyinyi mnanyenyekea, tunaweza sikiliza nyinyi mambo yenu zaidi kushinda Waislamu.
Online. Na kanisa sasa iko na
Waislamu najua ni watu wenye wako arrogant, utapata
SDA.
SDA.
wanasema ni watu si ni wapinga Kristo.
SDA iko wapi?
Sasa mimi ningependa
Kila mahali iko.
Ndio nauliza sasa huku si mimi ni SDA lakini huku sijaijua iko wapi Kakamega huku.
nyinyi Wakristo ndio tunataka tuendeleze mambo ya injili ya Mungu ndio maana Wakristo hiyo sio Wakristo, Waislamu sio Wakristo.
Hata na sisi wa huku, sisi tunatoka Nakuru.
Oh.
Lakini kwa sababu Yesu anasema ya kwamba watu wote wanahitajika wahubiriwe Injili, unaonaje tukiwatafuta
Hadi mimi ni SDA bwana. Akiwa Migori huko.
Migori place gani?
Waislamu tuwahubirie Injili?
Hmm?
Migori place gani?
Na andiko liko katika Mathayo 24 mstari wa
Migori place gani?
Oh, Migori Suna.
24, mstari wa 14
Suna.
Eh.
hadi 15, anasema ila Injili itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda.
Hii iko SDA iko town. Mambo.
Kwa hivyo tunaweza tukawahubiria Waislamu ikawa kwao ni ushuhuda. Wale watakubali waokoke, wale watakataa wasiseme hatujawahubiria.
Ni vizuri kuhubiria wote, kwa sababu hao ukiangalia wale wanafanya mambo kama kuteka watu, kuchoma nchi, upata mahali huko hata huko Garissa utapata ni Waislamu ndio wanafanya hiyo vitendo. Sasa ni vizuri sasa hubirie sisi wote vile maandiko inasema, ili wabadilike, wajue Mungu.
Okay, asante. Mungu akubariki sana.
Asante.
Kila la heri. Inawezekana hatujajua sheria ya hapa ya kiserikali namna inavyofanya kazi, maana hapa tunaona kuna kiwanja kizuri kikubwa ambaye tuko na maspika yetu tukiweka hapa inahubiriwa, lakini hatujajua sheria yake ni gani. Tutaulizia kama itawezekana tutafanya hapa hapa mkutano.
Yeah.
Asante ndugu yangu, naona kama una jambo la kusema, unaweza ukakaribia hapa. Haya, kuna mtu yoyote ambaye amesikiliza ana jambo lolote anaweza kuongezea kwenye yale ambayo tumeongea? Karibu mzee wangu, unakaribishwa. Sisi ni Wakristo, tunampenda Yesu, tumeokoka, Yesu ni Bwana na tumejitoa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Haya, habari yako mzee?
Nzuri sana.
Mimi naitwa Mwalimu Francis Dasha, nimetoka mji wa Nakuru. Tumekuja mission katika pande hii kuwahubiria wasiomjua Mungu. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Timothy Harambee Maloa, kutoka hapa hapa Kakamega County.
Umesikiliza namna ambavyo tulikuwa tumetoa video, tulikuwa tunataka watu duniani waweze kusikiliza huduma yetu na namna tunaweza tukaungana kwa ajili ya kuwapelekea wasiomjua Yesu habari za Yesu ili waweze kumjua. Wale watamjua wamkatae watahukumiwa, wale watamjua wamkubali wapate kuokolewa. Wewe unasemaje kuhusu hilo?
Ninaunga mkono kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu alimtuma mwanawe pekee aje kuokoa ulimwengu mzima. Anathibitisha kwamba mwezi huu wa Desemba ulimwengu mzima kutoka north, south, east, west inasherehekea kuzaliwa kwake Yesu Kristo. Na hii ni thibitisho kwamba Yesu yuko na yeye ni Mungu wa ulimwengu mzima, wa
Nachanganyikiwa tu bwana.
Haumjui kwao?
Kristo, Waislamu, Wahindi, wa
Eh.
Unajua kwao?
Afrika, yaani Kristo kwa watu wote.
Ah, sijui kwao. Najua hata natoka mjini mimi sijui wa kwao.
Kwa hivyo lazima tumkubali kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yesu Kristo amekuja kwa sababu ya watu wote. Kwa hivyo huyo mtu ambaye anasema kwamba yeye ni Muislamu anampinga Yesu Kristo, yeye ni mtu aliyepotea.
Aha, kwa hivyo tunaweza kuungana zote Wakristo tuweze kumpelekea ujumbe huyu Muislamu aliyepotea bila kujua amepotea.
Ndiyo, Muislamu amepotea. Na yeye kwamba kitabu chake hicho ambacho kinasema kwamba Mungu hana mwana ni thibitisho kwamba yeye amepotea. Maana Biblia inasema kwamba Mungu ni upendo. Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu na akamtuma mwanawe wa pekee. Kwa hivyo Mungu ana mwana na yeye ndio mwokozi wa ulimwengu huu.
Asante. Ndugu zangu wana Biblia Nuru ya Dunia, mzee hajapingana na huduma yetu. Mzee ameunga mkono tena kwa mikono yote miwili ya kwamba Waislamu wamepotea, maana Qur'ani inasema Mungu hana mwana, wakati Mungu ni upendo na ameonyesha upendo wake kwa kutupa mwanawe ambaye ni Yesu Kristo. Tunapomwamini yeye, tunafananishwa na yeye, tunakuwa wana wa Mungu pia. Kwa hivyo mzee, Mungu akubariki sana na Mungu akuonekanie pamoja na nyumba yako na familia yako. Asante, shalom. Haya, kuna mwingine anaweza ongea jambo? Kama una jambo unaweza ukaongea. Kuna mwingine ana jambo, ndugu yangu, unaweza kuongea jambo lolote linalohusiana na imani na namna ambavyo tumeweza kuongea. Kama unaweza kuwa na jambo unaweza ukalisema. Asante. Mungu aweze kuwabariki wana Biblia Nuru ya Dunia. Mnapendwa sana na Mungu, tunawapenda sana, tunawaombea, na nyinyi pia mnapoomba mtaje majina yetu katika maombi yenu, ili tuweze kufaulu katika huduma hii na tuweze kumuinua Yesu ili watu wengi waweze kuvutwa kwake. Sisi tusiinuliwe, sisi ni wanadamu tu, sisi ni wanadamu wa kufa, lakini tunamhubiri Yesu, hatujihubiri sisi wenyewe. Shalom, shalom, shalom. Asante.